Washikaji zako ambao wengine labda mlikuwa hamjakutana kwa muda mrefu, lakini pia mmekutana, mmekaa, mmecheka, mmefurahi, mmekula, lakini pia mmekwenda kulitangaza jambo lenu kubwa. Hii kwako umeichukuaje?
Ni kubwa sana. Mi naona sasa hivi kama nafurahi sana kama hivi moment kama hizi zinapotokea, umeona, nampa big up sana, big up sana Madee kwa hicho alichokifanya, kwa sababu wasanii tunakuwa hatupati time ya kukutana kama hivi. Kuna mambo mengi yanatokea, unajua hapa katikati unasikia mwingine anaumwa maradhi nini, mtu anashindwa hata, mnakuwa mnakutana katika moment labda za kutembeleana hospitali, au unakuta mtu amefariki, wasanii kama hivyo unakuta mnakutana kwenye moment labda za kwenda kuzikana msibani. Lakini kama hivi tumekutana leo katika jambo letu, tena kama tulivyokuwa tunakutana zamani backstage, tumekutana tuna afya njema, tunafurahi kama hivi, tunapanga mipango yetu. Ni kitu ambacho ni cha faraja sana, na tunaona Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa, kwa sababu miaka 30 hapo mkutana tena mko kama hivi, mna afya njema na mnaongea vitu, mnafurahi, ni kitu cha baraka sana. Kwa sababu kama nilivyosema, kuna vitu vingi sana hapa katikati vinakuwa vimepita, kitu kama hicho.
Baadhi ya viongozi mbalimbali kwenye taifa la Tanzania wanakutaja wewe kwamba ni msanii ambaye mara nyingi wanakutolea mifano kwamba uandishi wako, ujumbe unazopeleka kwa wananchi na vitu kama hivyo. Unajisikiaje pale unapotajwa kwa mazuri kwamba wimbo wako au nyimbo zako zinafundisha, zinaelimisha na zinaburudisha bila kuharibu mila na desturi ya Kitanzania?
Ni kama nikisikia hivyo nakuwa nafarijika sana, kwa sababu nilipanda mti, umeona, nilipanda mti mwanzo ulikuwa unakuwa nikitegemea baadaye mbele kuna matunda atakuja kuonekana. Sasa naona matunda ndo hayo. Kwa hiyo mimi nakuwa nafarijika sana kwa sababu mziki wangu nilivyokuwa nauandika tangu mwanzo nilikuwa na focus mbele na kuiokomboa jamii yangu. Lakini sasa naona kazi inazidi kufanyika zaidi na zaidi, elimu inazidi kupatikana zaidi, vizazi na vizazi vinabadilika, lakini elimu yangu bado inaendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo naona ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho Mungu ameni bless, na ndio maana unaona nyimbo zangu mpaka sasa hivi zinasikilizwa, na mtu akisikia ujumbe unaona bado ni kama wa leo tu, au sema kwamba umepitwa na wakati. Kwa hiyo kwa hicho mimi namshukuru sana na naweza kusema nikawa ni mfano kwa wasanii wengine ambao wanakuja sasa hivi, wasanii chipukizi waangalie kaka zao vitu gani tumefanya, ni vitu ambavyo unaweka, hiyo ni asset ambayo inaishi mpaka mimi nisipokuwepo, na mimi hata kizazi changu kitakuja kuikuta hiyo asset.
Kama tungekuwa tunapanga kete na kusema maisha yanarudi nyuma, alafu urekebishe sehemu ambayo ulikosea kwenye maisha yako, kwenye muziki, wewe ungerekebisha kitu gani?
Sioni cha kurekebisha. Na kila kitu kinatokea kwa sababu, kila jambo linakuwa lina sababu. Kwa hiyo kuna mistakes zinatokea, hakuna binadamu ambaye asiyofanya mistake. Sometime nakuwa marafiki tofauti, unakuta na company ambazo yani unakuta zinakupoteza, unaenda tofauti. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku all in all ni kwamba mimi sijutii kwa chochote. Si regret kwa chochote, kwa sababu kila kitu Mungu anakuwa anakipanga kwa sababu, kila kitu kina sababu yake.
Ukimsikia mtu anasema wanamuziki ambao wamechonga barabara, ukiwepo wewe, wakati wenu umepita, wewe sikio lako lina sound vipi? Akili yako inawaza nini? Unatamani kumwambia nini?
Yani unajua ni labda mtu ambaye haufahamu muziki au haelewi music manake nini, kwa sababu sisi tumechonga barabara alafu unasema kama hivyo wakati umepita, lakini kazi bado zinaendelea kuwepo. Yani kama unaweza kusema hata kila nabii anakuwa na umati wake, umeona. Lakini unaona kuna nini mpaka sasa hivi bado kuna wafuasi bado wanafuata kutokana na ile dini yako ulioileta, umeona, itikadi yako ulioileta au imani yako ulioileta. Kwa hiyo sisi hapa wanasema kwamba bwana labda zimeshapitwa na wakati, sijui nini, hizo ni propaganda, kwa sababu kama kupitwa na wakati it means ngoma zisingekuwa zinachezwa mpaka sasa hivi. Au labda mimi nipandishe stejini tu, nipandishe siku moja stage afu nipandishe na msanii wao sasa hivi, utaona tofauti ya mziki wetu na mziki wao sasa hivi. Kwa hiyo mtu anasema akisema kwamba bwana mziki umeshapitwa na wakati, naona ni propaganda tu zinatengenezwa. Lakini kwa nini kwenye stage washabiki bado wanakaanga chips kuliko hata wasanii wapya? Kwa nini kwenye ngoma zetu bado zinapigwa, nyimbo za wasanii zinakuja nyingi sana? Kuna nyimbo nyingi sana zilishapita hapa, zinapigwa nyingine wiki mbili, natoka mapiano wiki tatu imepotea, lakini sisi miziki yetu inaendelea Maintain, inaendelea still inaendelea bado ina exist kwenye jamii, na naamini hata tusipokuwepo mbele huko bado itaendelea kusikilizwa. Kwa hiyo hizo mimi nakuwa namuona tu mtu akiongea hivyo naona huyu labda kaingia tu kwenye game juzi, ajui maana ya muziki ni nini na asikilizi muziki yetu sisi old na muziki sasa hivi. Labda ndio maana anakuwa anaongea kwa hivyo, lakini kwa mtu ambaye anautambua muziki na amefuatilia na anaelewa nini maana ya muziki, hawezi kusema eti muziki wetu si wa zamani, umepitwa na wakati.
Nilikuona ukipiga shangwe baada ya kuwa inatambulishwa ngoma ya audio ya Mulla na baadaye ikatambulishwa video. Ukawa kama umechanganyikiwa na kile ambacho unakisikia. Unamzungumziaje kijana huyu Mulla ambaye katambulishwa mbele ya malegend zaidi ya 30 hapa Hayati?
Ya, unajua mimi ni mtu wa mizuka, unajua eh? Hata washabiki wenyewe wananijua mimi ni mtu wa mizuka, nikipigwa vibe, yani kitu kikinichanganya na kwenda vurugwa. Ndio maana mdogo wangu pale alipokuwa na nini akawa ananikumbusha mbali sana yani, unajua.
Wapi?
Sana mkubwa.
Ananikumbusha mbali sana wakati mimi naanza vile vitu. Ndio nilikuwa na vibe kama hivi na shangwe zilizokuwa napokelewa. Kwa hiyo nikasema ya man, hii kitu kweli
Nashukuru sana mkubwa. Sasa.
Na ni kipi ambacho kimekufurahisha kutoka kwenye vokali za huyu dogo, lakini pia kutoka kwenye uandishi na beat ambayo alikuwa anatumia, lakini video ambayo tumeiona kwa mara ya kwanza leo?
imenigusa. Yani mimi Mulla kanimaliza vyote yani kwa kifupi, mpaka swag zake, the way anavyo flow kwenye stage, unajua zile. Kwa hiyo nilivyomuona tu kwa kifupi yani kama ninavyosema yani kuna memory fulani ikawa imekuja. Nikasema oh man, hivi vitu tulikuwa tunavifanyia kipindi kile tupo underground, ndio tunaanza kutoka sasa Daz Nundaz, unajua washabiki tunakuwa unajua mizuka yani vitu kama hivyo.
Mulla, umemsikia kaka mkubwa, msanii ambaye kachonga barabara kwa muda mrefu na ana historia kubwa na nzuri kwenye game.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anazungumziwa na ni msanii ambaye alishawahi kupewa zawadi kubwa kwa ajili ya wimbo wake wa Starehe na hayati Benjamin Mkapa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu. Ukimsikia anasema hivi anakusifia, kwa upande wako unaichukuaje hiyo nafasi?
Kwangu mimi naichukua kama faraja na furaha kubwa sana, lakini pia nashukuru sana kwa sababu ukiangalia kakangu huyu na kaka zangu ambao walikuwa wameshiriki wote pale kwenye stage, nimewasikiliza mno. Kakangu Feruzi nimemsikiliza sana, kama ngoma yake ile, unakumbuka ile ngoma yake ya ukimwi ile, mimi ilishanitoa hata machozi. Kwa hiyo Starehe, yani kiukweli brother, hongera sana kakangu, hongera
Starehe.
Yeah, mimi napenda vitu vizuri, kwa hiyo kitu kizuri kikiona lazima support.
sana yeah, kwa sababu so mpaka sisi mnatuona hapa ni kaka zetu wametulea, kwa sababu Tanzania ni moja. Kama sisi ni wajukuu au baba zetu au babu zetu walitangulia wakafanya miziki mizuri, basi sisi ina maana kama mnatuona hakuna sehemu ambayo tulipata madini, tumepata kwa kaka zetu hawa hapa.
Wakati unapanda kwenye stage wanakuintroduce kwa mara ya kwanza, hukuogopa kuona kwamba watu waliokaa kwenye viti ni watu ambao washapanda kwenye masteji karibu yote makubwa na wamefanya makubwa kwenye muziki? Kwenye pale mbele alikuwa Feruzi, kuna Mr Blue, kuna wengine wengi ambao walikuwepo, lakini pia aliyekuwa anakupandisha Mwanza, mkali wa hip hop anayefanya vizuri kinoma noma.
Yeah. Yeah, Fit Kio ndio.
Hukuogopa chochote?
Yaani kikweli pressure toka natoka nyumbani nimetoka na pressure. Pressure imeisha pale pale nilipopewa mic ndio ikaisha pressure. Hata nimeshangaa, lakini huko nimetoka tena pressure. Yaani sasa kaka zangu sasa wame appreciate, lakini sasa unapoenda sasa kuwasilisha kitu una deliver sasa message sasa ndio unawaimbia kwa mbele yako, unajua kidogo inakuwa yani unaelewa kakangu. Yeah.
Mchizi Mox alikuita akakunong'oneza na ukaja kutuambia kwamba alisema kwamba umeiba style yake na vitu kama hivyo. Stories zilikuwaje?
Kikubwa alikuwa amenisisitiza kwamba ni baki kwenye consistency, ni baki kwenye misingi, nisihame, nisitoke hapo, nitulie hapo hapo, niendelee kufanya vizuri zaidi ili kuendelea kufanya vizuri zaidi, kujitengenezea maisha mwenyewe.
Kamanda Koko Kalapina akaja mbele akasema bwana Mox amezingua, huyu dogo anaimba kama mimi. Ukajisikiaje pia kwa sababu tunamjua Kalapina ni mmoja kati ya wanamuziki wa hip hop ambao wamefanya mambo makubwa kwenye taifa la Tanzania, lakini ule ubabe na nini watu wana appreciate Kalapina long time.
Mimi nimesikia faraja kwa sababu hata mwisho siku nikiiba sina pa kuiba. Yaani lazima mtoto aibe nyumbani, siwezi kuiba jirani.
Ni kweli umeiba style?
Of course nimeiba kwa sababu nawasikiliza hao muda wote. Kwa hiyo ni automatically vitu vina update. Kwa hiyo mtu unapomsikiliza sana lazima utamchukua.
Ni kitu gani ambacho umejifunza sasa baada ya kuwa na wakongwe kama hivi wanakwenda kufurahia miaka yao 30 kwenye game ya Bongo Flava, na Madee kafanya kitu kikubwa, kawashirikisha wasanii karibu wote kwenye ngoma yake ambayo pia kaintroduce hapo.
Iko hivyo.
Wewe binafsi umejifunza nini na safari yako inaanzaje?
Nimejifunza kuna ulazima wa sisi generation hii hapa kwa tunafikiria vizuri mafikirio kuanzia kwenye tunzi, tungo, lakini kuangalia nyimbo hii inayoandika, je, inamlenga nani?
Je, na huyo mlengwa kuhusu haya mashairi ambayo nimeandika ni sawa kabisa? Kwa hiyo vitu kama hivyo, tuna vitu vya kujifunza vingi kutoka kwa kaka zetu. Kwa hiyo kingine niwapongeze tu kaka zetu kwa kuchonga barabara nzuri.
Wanasema mara nyingi kijana anapokuwa anaanza anakuwa mnyenyekevu, lakini anapopata mafanikio labda ukajia kupita ukampita pesa labda Feruzi au msanii mwingine, kuvimba na kuto kusalimiana inakuwa hamna na vitu kama. Upande wako umejipangaje? Kwa sababu tumewaona wengi ambao wameshikwa mikono wamekuwa wakubwa, alafu matokeo yao baadaye dharau, hata wakiitwa na kaka zao kuja kusupport kwenye harakati inakuwa ni ngumu. Wewe ikoje?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba sijawahi kuwa mshamba, kwa sababu ukiangalia bro wangu Barnaba nimekaa naye, he's a superstar. Nimekaa naye almost miaka 13 with him. Lakini kipindi hicho nikizunguka naenda kukutana na kaka zangu kama kina Fiki, kaka Feruzi, mabrother tofauti tofauti, ingekuwa imeshaniweua, lakini still nimeko pale pale.
Umemsikia mdogo wako akizungumza kwa uzuri na wewe umempa support kumzungumzia na kumwambia zile sifa ambazo anazo, lakini pia umeappreciate kile kitu ambacho amekifanya kwa stage kama kaka mkubwa kwenye game ya Bongo Flava ambao umefanya makubwa na ngoma zako. Hata kama Mwenyezi Mungu atakuchukua leo, kuna heshima kubwa ambayo utakuwa umeiacha. Ngoma kama kutoka kundi la Daz Nundaz kama Kamanda, ngoma kama Barua na nyingine nyingi, lakini kwenye ngoma zako kama Bosi, ngoma kama Jirushe, ngoma kama tunaizungumza ngoma kama Starehe na nyingine kibao. Hebu zungumza neno kwa ajili ya mdogo wako.
Yeah, mimi sina mengi cha kumwambia mdogo wangu, namwambia tu anitafute nimpigie chorus.
Nashukuru sana.
Asisikize watoto wa nini wapi hao watakupigia chorus vyo.
Bana, na mimi namwambia tu mkubwa najikwaa kwake. Yaani anapokuwa naelekea kwake najikwaa, ina maana nitakuwa speed sana. Kutoka kupata chorus.
Wasikupigie vichorus uchwala, mimi nitakuja kupigia chorus moja nikutoe nikumalize kabisa.
Bana kapata bahati ya kuja kupigiwa chorus kali na Feruzi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.